Waarabu ile mechi isingechezeka, wangemzuia wale watu. Hii ni fainali, watu hawajui. Sasa sijui hakuna watu kwa train kabla ya mechi, sijajua sijui.
Pengine nidhamu, labda kuheshimu sheria na kanuni.
Basi kama nidhamu basi kombe mtalisia kwenye bomba. Waarabu hawana nidhamu ujue.
Hawana nidhamu.
Waarabu wako razo kwa chata pointi 3.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, mbele yangu ni mchungaji wa Simba, sura yake haina furaha, sura yake imejaa majonzi. Bila shaka ni kile kilichojitokeza jana kwenye uwanja wa Amaan Complex. Simba ameshindwa kutamba mbele ya Waarabu RS Berkane kulazimishwa suluhu ya 1-1. Lakini katika mchezo huo kuna matukio mengi yamejitokeza. Yusuf Kagoma akipewa kadi nyekundu, kocha msaidizi wa benchi la ufundi la Simba akipewa kadi nyekundu, Fadlu Davids mwenyewe akipata kadi ya njano, goli likikataliwa, ugomvi wa wachezaji, ugomvi vyumbani, kumekuwa na mambo mengi sana. Sasa naungana hapa na mchungaji wa Simba kwenda kuzungumza naye kinagaubaga juu ya hayo yote, tusikie yeye kama mwanachama wa Simba ana lipi la kuzungumzia. Mchungaji wa Simba, poleni na hongereni kwa kuandika alama mpya katika michuano ya Afrika.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Mungu bado hajatuacha. Mungu yule yule ambaye tusaidia siku zote ataendelea kutusaidia. Tunamshukuru sana Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa kumaliza fainali salama. Haijalishi tumeshinda, haijalishi hatujashinda. Mungu bado ataendelea kuwa Mungu. Jamaa anakuwa kitabu imeandikwa hivi, Biblia imeandika hivi. Amekujibu maombi, hajakujibu maombi, bado ataendelea kuwa Mungu.
Amekujibu maombi?
Hajakujibu maombi, bado ataendelea kuwa Mungu. Na bado tutaendelea kumtegemea yeye. Na bado tutaendelea kumuomba. Ndio anasema ombeni bila kuchoka.
Kukoma. Na moja ya nukuu ya neno lako mchungaji, nikukumbushe, ulisema endapo Simba atachukua kikombe cha Afrika siku ya jana angechukua, ungeacha masuala ya mpira, lakini hajachukua kikombe. Bila shaka safari ya Simba bado unayo.
Bado nipo. Bado nipo. Na inaelekana kama kuna kusudi. Sababu kila kitu kinakuja na kusudi. Ashukuriwe Mungu, fainali imeisha salama. Kilichotokea ndio kimetokea. Tusahau yaliyopita, tugange majayo.
Yajayo.
Ukisema usalie kule kule, utabaki na uchungu. Usalie kule kule utakuta refaria na makosa mengi ambayo haistahili hata kuishi duniani kwa jinsi ilivyoaliza Tanzania.
Ina maana mashabiki mmekasirika sana kufikia kiwango hiki?
Nasema hivi, level ambayo aliwauzi wa Tanzania, unaweza kusema hastahili hata kumuona tena katika dunia hii. Machozi wa Tanzania karibu milioni 40 wameiombea Simba, unakuja kubadilisha matokeo wewe kama wewe
Mtu mmoja anafanya maamuzi.
unakataa goli la wazi, basi nenda kwenye VAR, basi watajiridhishe, haendi.
Jiridhishe. Kadi nyekundu ya Kagoma haendi.
Unatoa kodi nani, kadi nyekundu kwa kocha msaidizi straight. Unatoa kadi ya njano kwa kocha mkuu. Unatoa kadi kwa kiungo ambaye alishajua kwamba huyu mtu ndiye aliyemdhibiti Camara.
Asiwike.
Sasa huyu wa kumtoa ile timu izidiwe. Timu inakuja inafunga goli unakataa. Faulu nje ya box hutaki kutoa. Angalia hivyo kwa mnafiki. Alivyo baki dakika 2. Ambaye anajua kabisa hesabu hapa anaweza kupata goli mbili hawezi kupata. Alidondosha, aliguswa mchezaji wa Berkane kwenye box, hakutoa penalty. Ndio ile ikaenda jamaa kaja kufunga. Lakini stahili penalty. Unajua kwa nini? Wala yule refa ni mtu mwenye akili nyingi sana. Anajua kwa mida hii hawezi kupata mbili, muda mbona umeisha. Kwa sababu za dakika za nyongeza. Baya zaidi, alipogundua kwamba nimemtoa mchezaji kwa kadi nyekundu, anajua udhaifu tayari ashauweka.
Hakuna haja tena kutumia nguvu.
Basi ile alipomtoa tu pale na Simba alikuja kukosa ile goli lilipofungwa akataa. Wachezaji wakakata tamaa mazima.
Tuanze hapa poko kocha wa Simba kupata kadi nyekundu, lakini kabla sijaenda kwa kocha mchungaji, nianze kwa refa. Wengi wamelalamika kwa nini refa ametokea nchi ya Mauritania, nchi karibu kabisa na timu ya RS Berkane kwa maana ya Morocco, nchi jirani. Kwa nini asingetoka nchi nyingine ya mbali kama Misri, Libya huko? At least ingewalindia heshima CAF.
Bado hujanielewa. Hujanielewa. Mauritania pamoja na Morocco ni nchi ambazo zinapakana kama Kenya na Tanzania.
Ni sahihi.
Alafu unamleta aje aamue finali Ambaye inachezwa na mtu mweusi kusini mwa jangwa la Sahara. Inaingia akilini hiyo? Yaani sasa na sisi leo refari atoke Kenya.
Mchezo na Mamelodi Sundowns.
Hapo wenyewe refari atoke Kenya, tukacheza na Egypt, tukacheza na National Egypt. Refari atatoka upande wetu. Kwanza uwanjani tunaongea lugha moja.
Ni sahihi.
Sio? Lakini yote juu ya yote. Siku zote unapopiga kelele kwamba unapokuwa kiongozi usiwe na timu. Sio Tanzania tu, barani Afrika. Impact yake ndio hii. Ipi? Leo hii Feruzi yuko juu ya jukwaa ambaye ni makamu mwenyekiti wa CAF. Umeelewa? Yeye timu yake inacheza.
RS Berkane.
Sasa unategemea kitu gani? Kwa hiyo mechi hata kama ingechezwa Benjamin Mkapa, Simba angekufa tu kwa njia yoyote. Kwa sababu tayari yule ashapangwa. Refari hawezi kuingia na hasira kiasi kile. Unaharibu finali. Finali inaangalia duniani kote. Wewe unaingia kazi kutoa kadi tu, unaharibu finali bila sababu yote.
Kama anagawa kama pipi.
Hata kuonya haonyi.
Ni kadi nyekundu.
Yeah. Mbaya zaidi ameenda. Mbaya zaidi ameenda. Imefikia hatua mechi ya Mamelodi na Yanga, Motsepe yuko juu, ni rais wa CAF. Alafu unategemea Yanga goli lao likubaliwe?
Ni ngumu.
Sasa na wanampa refari katili huyu huyu.
Kwa hiyo unaungana na wale ambao wana michezo barani Afrika wanatamani rais wa CAF awe Samuel Eto'o ambaye hana timu yoyote.
Yeah. Ili mpira wetu ubadilike. Ila cha ajabu mpaka sasa hivi mpira umeshikwa na watu kutoka Egypt. Egypt, Morocco, Tunisia, Libya, watu ukanda ule.
Pamoja na Nigeria.
Sisi ndio wengi watu weusi. Lakini mimi nashangaa si imekweje. Alafu mimi kuna kitu kimoja nitakuja kuuliza. Wakisema eti bara la Afrika, wale Waarabu wameingiaje? Kwa sababu wa China au ukisema Amerika Kusini au ukisema Ulaya. Unajua sasa ni Ulaya ni wazungu. Ila si haki yetu ya msingi watu weusi haipo.
Inanyang'anywa.
Eti Waarabu eti ndio wanaamulia. Alafu cha ajabu wakipata mafanikio wanaambia sisi sio watu, sisi sio Afrika. Tumeona Morocco. Morocco gani usifanye kwamba dunia anasema sisi sio Afrika bwana.
Sisi tunawakilisha Waarabu.
Sijajua huu muundo uko vipi? Kwani mimi nakuuliza. Kwani leo tukiamua watu weusi kwamba tuwe na shirikisho letu haiwezekani?
Inawezekana.
Mnakubaliana wote afu wale wanarudi zao Uarabuni. Nchi ni Afrika lakini shirikisho letu sisi halihusiani na wao.
Maana unamaanisha kwamba nchi ya Morocco itaondolewa, nchi ya Tunisia, Libya, Algeria,
Tunisia itaondolewa, Egypt, Libya, yeah. Mauritania wale warudi kule kwa wenzao.
waende kule. Ukibaki Gambia, Senegal, kukata maeneo hayo
Unashuka chini mpaka jangwa la Sahara mpaka kusini.
inakuwa shirikisho lenu.
Yeah. Na tungepata bingwa wa Afrika kweli.
Angepatikana kwa usahihi.
Na tungepata mataifa ya Afrika. Wale sio mataifa ya Afrika, wale ni Waarabu. Sheria zao, utamaduni wao, kila kitu Cha Kiarabu.
Ni cha Kiarabu.
Alafu leo unajumlisha eti ni Waafrika. Hawana asili ya ubantu wote. Sasa unajua kwa nini waligawa, waliamua kugawa hivi. Sasa kama walivyo hovi sasa ili shirikisho. Viongozi wote wanatoka kwa na makao makuu yako kwao. Alafu mtu anatoka kusini uje uchukue kombe. Haiwezekani. Inakuwa ni ngumu sana. Hata wewe na timu nzuri vipi?
Utafungwa tu.
Utafungwa. Mazembe alijaribu kufanya hivyo, wamempoteza mazima ili waendelee kutawala soka lao. Alafu wenzetu wanavyotafuta kombe hawana huruma. Kwa sababu si historia. Sasa kilichotokea watu wanaona kama ni kawaida tu. Sasa tunaona mechi ya Yanga, sasa tunaona mechi ya Simba, mambo yanajirudia. Waafrika wako kimya tu, na wanaona sawa.
Hawachukui hatua zozote.
Hata mashirikisho yenyewe ya Afrika sasa yanajipendekeza kwao. Wao wenyewe hawataki. Mimi nakuuliza jana kwa tukio la kufunga goli lile, ingekuwa ni Waarabu kwa Waarabu mechi isingechezwa. Ingevunjika hata hivyo mechi.
Ni sahihi.
Isingechezwa.
Isingechezwa. Lingine, jamaa kakataa kwenda kwenye wachezaji wote tokeni na uongozi ingieni na benchi la ufundi ingieni ndani. Ile ni fainali.
Mkalazimishe.
Mkamlazimisha kaangalia kwenye VAR.
Hata kama ukipewa kadi nyekundu haitakuwa na madhara.
Itakuwa na madhara yote. Eti anaenda captain peke yake. Ile mnaenda kama wote timu nzima mpaka leo akiba. Naambia sasa tuchezi na mpira unasimama kweli. Hivi mpira ungechezwa, yule lazima angeondoka kwenda kuangalia. Yale mambo yanajirudia yale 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 kina nani? Yale South Africa, yale tuliocheza na Orlando, yale yale yanajirudia. Hawachangamki uwanjani. Captain. Afu na anajitahidi sana kufanya ile tukio, lakini haungi mkono. Ngoma. Ngoma mpaka anawaita, njooni basi. Haya. Huyu hapa, huyu swala kadi nyekundu aliyopewa. Kadi aliyopewa nyekundu. Ile ingebidi iangaliwe.
Kujiridhisha kama ni kweli ama la.
Lakini yule jamaa aliyeko nje anamwambia toka, na yeye anakubali kutoka yule. Unakaa pale pale na wachezaji na benchi linashinikiza.
Ni sahihi.
Ulimsikiliza kocha wa timu ya taifa yule aliyefungiwa?
Nakumbuka.
Ulimuelewa vizuri? Kocha wa taifa aliyefungiwa ambaye alitoka Algeria.
Nakumbuka.
Alisema nini kuhusu mashirikisho? Shirikisho lilivyo.
Alituhumu kuna rushwa.
Kuna rushwa na wanatumia ukanda. Wale wakaamua kumfungia. Na rais alipeleka ile nani, alipeleka mbele kesi yake na kafunguliwa sasa hivi.
Sahihi. Ni sahihi, akashinda na hata ile kapteni yule wa moja ya timu naye alifanywa hivyo.
Mmoja jamaa hivyo analalamika, alisema ukweli, alisema mimi nawajua, wao si wenzao. Bado hujanielewa bado.
Nakuelewa sana mchungaji.
Yaani wale ni wenzao, ni ndugu zake, anawafahamu Waarabu wenzake.
Tabia zao.
Wanajua mipango yao. Ila sisi kila kitu wao, ufiko utaleta lini hapa?
Mchungaji, shukrani sana na pole sana.
Ngoja kwanza hii sehemu bado sijaelewa. Yaani si kila kitu ni wala. Kwa nini?
Mchungaji una hasira sana mchungaji.
Yaani kuna vitu vile kujitambua. Yaani sasa hivi watu wanasema tunamwachia Mungu. Nyinyi kila siku mnamwachia Mungu, wenzako wanasonga mbele. Mungu atupa uwezo na akili.
Na fikra.
Mimi nasemeje ile mechi baada ya ile goli kukataliwa, timu nzima ingeingia uwanjani, ni fainali jamani, mnielewi? Wachezaji wa akiba, benchi lote mnaingia mle ndani. Mpira unasimama. Mpira ukisimama lazima aende kaangalie. Sasa anashangaa eti referee kwenye maamuzi makubwa kama yale, kombe liko uwanjani anaenda watu wawili eti. Anamwambia ile nenda kaangalie. Ataenda kuangalia ile.
Alikosa manake alikosa shinikizo la maamuzi.
Shinikizo. Yule amepata shinikizo, benchi lote linamkimbilia mle ndani, anabaki peke yake.
Anabadilisha maamuzi.
Maamuzi yanabadilika. Mara ngapi tumeona maamuzi yanabadilikaga? Mimi niko huku natamani yani mimi niruke niingie mle.
Hata
Lakini wamekaa kwenye benchi wanalalamikia huku nje. Kwani mkiingia mkipewa kadi nyekundu watu wawili, timu ikapata goli moja, kuna ubaya gani?
Au akina Matola maana yake inamaanisha hivyo.
Bado hujaelewa. Benchi la ufundi pale kuna Matola, kuna wale wenzake wako pale, umeelewa? Kwa wachezaji wa akiba kwa karibu 6 7. Wao wote mnaingia mle ndani, wachezaji waliopo mnamzunguka yule. Mechi achezeshi. Kama mechi asiyochezesha ni lazima yule atatoa, kwanza atakuwa na oga. Pili, mpaka kwenye vyumba wataona hii issue hii. Mnatoa goli. Lakini wachambuzi wa Tanzania leo wengi si wanafiki. Wanajifanya eti quality. Quality gani? Kwani Simba ana quality hakuna goli alikupata? Goli alipata Simba la kusawazisha. Wanasema jana quality. Kwa hiyo ile goli sisi wenyewe tumedelay. Tungemzonga yule referee tena tena ile goli ingekubalika.
Ingekubalika.
Sasa hapa ni delay muda mrefu. Alikaa kama dakika moja hivi, dakika mbili. Yaani kama anasikilizia na yeye.
Itakuwaje?
Wewe si mkwala anajifanya tena ongea na watu walioko kwenye vyumba mle. Sio unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa sana mchungaji.
Waarabu ile mechi isingechezeka, wangemzuia wale watu. Hii ni finali, watu hawajui. Sasa sijui hakuna watu kwa train kabla ya mechi, sijajua. Ngoja, Waarabu hawana nidhamu ujue.
Hawana nidhamu.
Waarabu wako raza kuachia hata pointi 3. Lakini nidhamu hamna.
Nidhamu hamna.
Sio unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo tukio ambalo lilifanya ni kujifunza mechi zinazofuata zingine, mechi za kimataifa, mechi kama finali ambayo ni historia. Ikitokea vile mnaingia wote. Je, kwa Waarabu je kuona benchi yote inaingia uwanjani?
Naona.
Eh?
Naona.
Wewe unaona mechi ile sisi tuliofunga nani wale jamaa viti vikavunjwa. Viti vikavunjwa, nakumbuka?
Nakumbuka.
Wale bwana kuingia uwanjani wote wale.
Waliingia uwanjani.
Si wakaenda mpaka kupigana na mashabiki upande wa pili kule. Walipewa kadi nyekundu, walifungiwa.
Yaani sisi bado, yani sisi hatujifunzi. Waarabu wanacheza, sisi kuvuruga hata refari akili. Kwa hiyo matukio kama haya, fainali haina huruma. Fainali mbona mwenye nacho anacho. Kwa hiyo ingebidi baada ya kufunga ile goli yule kwanza, wakati nani ameenda kushangilia Mukwala na wenzake, yule anasikilizia ile, mnamjazia mnajaza wote, anaambia tokeni, anasema tutoki. Sasa ndio kusema sogeni, hatusogei sisi mpaka utoe maamuzi hapa. Lakini wao wanaona hewala tu. Sisi bado sana yani. Kwa design hiyo kombe la Afrika ligi leo labda 2060 huko ndio kombe litakuja. Kwa design hii. Kwa sababu Waarabu wanajua kucheza na akili. Wale wana uwezo wa kushinikiza wewe referee mpaka matokeo utatoa. Kwa hiyo unaona goli limeingia, benchi kimya. Yule bwana yake anasikilizia. Wao watu wataniharasi. Hakuta tu wawili wanakuambia nenda kaangalia. Hata mimi siendi.
Akafanya maamuzi
Hata mimi siendi. Sasa namaliza mwenyewe. Basi bwana, Mungu atubariki sana.
Haya.